Ni wachezaji ambao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Haya, jaribu kuingia tena mpira vizuri kabisa huku. Okwi anawekwa chini, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo. Jacob Adon kutoka Mara anamwambia Fuluzulu Maganga, punguzeni munkali mcheze mpira.
Ilikuwa ni shughuli pevu kati ya Salum Kipaga, Ramadhani Malima, wote wawili walienda kumkaba Emmanuel Okwi. Lazima mwalimu amemwambia kwamba Okwi ni mchezaji mwenye sifa za kupiga chenga, kukimbia kwa kasi akiwa na mpira, na ilikuwa ni eneo baya. Endapo wasingefanya maamuzi ya vile, ingekuwa ni hatari zaidi, kwa sababu angeweza kuingia kwenye sebule ile.
Haya, Emmanuel Okwi jezi nambari 25 anakabwa na Ramadhani Malima jezi nambari 25, mtu na mtu, peleka mpira vizuri kabisa, jaza cha kule, goal!
Fantastico. Ni goli zuri kabisa Ramadhani Singano Messi, mpira uliokufa anaujaza moja kwa moja. Mabeki wa Mgambo JKT walikuwa wanadhania mpira ule unatoka, ule ni uzembe, lakini sifa zimwendee Singano.
Haya,
Shabiki yao sasa wanafurahi mabao mawili dakika 15. Kocha Goran Kopnovic anaamini sasa kila alichowafundisha kimefanya kazi, japokuwa amepoteza nafasi. Afurahia kwelikweli, alienda kuabudu akishukuru. Angalia jinsi ilivyopigwa, mpira umejaa moja kwa moja upande wa kulia kwenye kona ile, mlinda mlango alikuwa ana cha kufanya. Tukaangalia
zamani enzi za kina Mustafa Hoza, ndo shughuli kama hii Simba walikuwa wanafanya, mipira ile ya adhabu ilikuwa ikipigwa, mpira wa adhabu ni goli. Wakati wa Popadic kocha na kulikuwa kuna mtu anaitwa Mustafa Hoza, ilikuwa kila mipira ya adhabu inayopigwa katika eneo lile Simba wananyanyuka wanashangilia goli. Miaka ya hivi karibuni kidogo makini ule ulikuwa umepotea, pengine kukosa aina ya watu wenye uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya adhabu. Haya, dalili ya mvua wanasema ni mawingu. Sasa ndani ya dakika 15 hawa jamaa wamesharuhusu bao mbili, sijui hatima itakuwaje mpaka zitakapotimu dakika 90.
na walianza vizuri mechi, wakatengeneza nafasi za mapema, lakini kadri mpira unavyokwenda Simba wakatulia, Simba wakawa watulivu kwa sababu walikuwa wanashambuliwa. Nadhani walipata maelekezo kwamba tulieni mchezo mpira, na wametulia, wamecheza mpira, wametengeneza nafasi zaidi ya unaweza kusema 4 nzuri, wamefunga mbili, mbili wamepoteza, Jib Okwi amepoteza pia, ila Simba wamestahili katika dakika hizi.
Haya, Okwi Kongo anacheza mpira unaondoshwa huku, sina shaka.
Bakari Shime anatafakari na wakati huu haelewi. Kwa muda huu unaweza kusema ni miongoni mwa wanadamu wengi ambao wanatafakari.